Haya ndio yaliyojiri. Ilisimliwa katika tarikh, alipotamka maneno haya Umar alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, kwa hisani yako Mtume, ninakuomba uniruhusu nikate kichwa cha Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Na Mtume akamzuia, na Umar pia, maana Umar alikuwa na maamuzi yake ya papo kwa papo. Akamwambia, hapana, usifanye hivyo. Najua huyu mtu si wa kheri kwetu, kwangu na kwenu, lakini utakapofanya hivyo watu wa nje wasiokuwa Waislamu watasema Muhammad anaua watu wake, na watu wa ndani tutagawanyika. Huyu mtu ana watu nyuma yake wanamuunga mkono, hujui watakalolipika la kulipika, tutatengeneza mifarakano humu ndani. Kwa hiyo kustahamili maudhi yao watu hawa ni bora, tunamwachia Allah mwenyewe, anajua vya kukaa nao. Nje watu watasema Muhammad anaua ovyo masahaba wake, kwa sababu huyo anatambulikana Muislamu. Na ndani tutatengeneza fitna kwa watu ambao wanamkubali, halafu sisi wageni hapa tumekuja, hawa ni wenyeji, italeta picha mbaya. Mambo kama haya tunatakiwa tuyastahimilie tu. Wakati ukifika wenyewe utahukumu, wenyewe wakati utahukumu. Kwa lilipotokea tukio hili, Omar alikwenda kwa Mtume akampa mkono, akaambia, nimefahamu hikma yako ya Rasulullah. Kweli wakati umetokea sasa, hata mwanawe mwenyewe yuko tayari afanye lile ambalo mimi nilikuwa ninalitamani. Lakini na huyo mtoto pia Mtume alimzuia, akamwambia, tatarafaq bihi, kaa naye baba yako vizuri, watuhsin suhbatahu, usuhubiane naye kwa wema, ma baqiya maana, kwa muda wote tutakaokuwa tupo hai, usifanye chochote. Walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin, nguvu izza ameimiliki Allah. Kafiri ndicho anachokimbilia kama tulivyoambiwa kwenye Suratu Sad, bali alladhina kafaru, lakini hawa makafiri fi izzatin wa shiqaqin, vipaumbele vyao ni izza. Hutaka yeye lazima awe yuko juu tu, mwenye maamuzi. Mahala popote alipo yeye huonyesha kwamba mimi nina nguvu juu yenu. Kafiri yoyote ndo alivyo hivyo, na mnafiki ni kafiri, lakini aliyejificha, anapenda sana izza, nguvu ya maamuzi. Washiqaqi, na kutengeneza vitu tofauti na haki. Kama haki inataka hivi, yeye hutaka kuonyesha kwamba ninao uwezo wa kuleta kitu badala ya hichi. Kama nyinyi mmeamini hichi, mimi ninaamini tofauti. Ndo kafiri siku zote, mahala popote, wa aina yoyote anakuwa hivyo. Kwa hiyo ilidhihiri hili na Omar akakiri kweli Mtume kaona mbali, na kwamba wakati ukifika utahukumu kweli, wakati ukifika unahukumu wenyewe. Walillahi alizzatu walirasulihi walmuminin walilmuminin, Allah ndiyo aliyemiliki izza, nguvu ya kila kitu, na mtume wake ndo aliyempa izza. Mtume ndo mwenye izza kuliko yoyote katika dunia hii. Walilmuminin, na izza Allah ameiweka kwa waumini. Waumini maadamu wamemtegemea Allah, basi alivyo Allah na waumini ndivyo walivyo. Kama Allah ni aziz, lazima kwenye masala kama haya izza ya Allah atawapa waumini, maana ndio waliokubaliana naye, wafuasi wake. Lillahi jalla wa ala alquwwatu, nguvu zote anazo Allah subhanahu wa ta'ala. Lillahi jalla wa ala ni milki ya Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Alquwwatu walghalaba, Allah ndiye mwenye nguvu na siku zote ndo anayekuwa mshindi. Walaman a'azzahu waliman a'azzahu, na ushindi au nguvu inakwenda kwa yule ambaye Allah mwenyewe huamua kumpa hiyo izza, akampa nguvu. Wa ayyadahu, na akamsaidia. Min rasulihi walmu'minin, anaowasaidia Allah ni mtume wake na waumini walio pamoja na mtume. La li ghairihim, nguvu za Allah hampi mwingine asiyekuwa hao. Ma jaala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, Allah hajajalia kuwapa njia ya ushindi wa makafiri wakawashinda waumini. Waumini maadamu wako pamoja na Allah, lazima wao ndo wanashinda, wao ndo wanokuwa na izza. Wasighatu, na mtiririko, mpangilio wa maneno, tufidu lhasri, unamaanisha alhasri, manake ni hichi tu kilichozungumzwa na si chenginecho. Izza hapa duniani iko kwa Allah, na wale ambao wanamtegemea Allah ndio anaowapa Allah izza yake, ni hao tu, haiendi kwa wengine. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, tawahamu, wamejalia, wametuhumu, anna al-izzata bikathrati al-amwali wal atba'i, watu huwa wanajalia, wanajiaminisha, wanatuhumu kwamba izza ya duniani inategemea nguzo mbili: mali nyingi, bimaana uchumi ukiwa nao mkubwa na ukawa na mass support, wafuasi, basi wewe unakuwa azizi. Kwa hiyo anafanya mtu mbinu zozote za halali na haramu, uchumi wake uwe mkubwa, awe na nguvu za